Ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku 16 za kumaliza dhuluma za kijinsia na unyanyasaji, shirika moja katika kaunti ya Migori lina mengi ya kujivunia. Kwa miaka 10 sasa, shirika la Hope for Girls limeweza kuwanusuru wasichana zaidi ya 100 ambao walikuwa wanapangiwa kukeketwa.
Since we started this project, we've gone as far as now having more than 100 girls, starting with 15 girls. From the picture behind me, these are the 6 girls that we started with. And by this time, we had some challenges that faced us. Nobody wanted to give us girls to go against FGM.
Kwa mujibu wa mmoja wa wafadhili kutoka taifa la Ubelgiji, shirika hilo limetoa nafasi kwa wasichana ambao hawangeweza kujikomboa na mila hiyo potovu ambayo inapelekea wasichana wengi kukosa elimu.
We are celebrating their faithful perseverance of they being uncircumcised up to date. And I can say that from where we started from, they started from primary school, and now most of them are in university. Some have completed even university level. Now they are seeking for their bread of the day.
Linet Owor ambaye amefaidika na mradi huo ametoa wito kwa jamii kuasi mila hiyo potovu na badala yake kuwawezesha wasichana kunufaisha jamii.
Kwa culture yetu we don't do that, but community yenye huko lazima upelekwe. So my parents wakanisupport, wakapata information through their friend na wakanileta Hope for Girls, nikajoin 2012.
When you have your education, when you have the right people beside you, it is going to be something extraordinary. I mean, like right now when I walk out there, no one will look at me like this girl is not circumcised.
You don't need FGM to prosper in life. You don't need a man who supports FGM to marry you. There are other tribes of men who can marry you. Even our tribe alone, the men who oppose FGM.
Katiba ya Kenya inapinga marufuku mila hiyo potovu ya ukeketaji, ambapo mwishoni mwa mwezi Novemba, Rais William Ruto alitoa onyo kali kwa wanaoendeleza ukeketaji. Faith Ndeto, Undugu TV.